Alright. Na sasa tunasonga mbele kutoka Usonic Family, sauti ya Young Money, the Money Voice. Money Voice wamekuwa ni wengi, lakini wote ni mapimbi wa kijani. Ni noma. Utaiga Money Voice lakini huwezi kuiga kilicho ndani ya Money Voice. Na utaiga kila kitu lakini idea ya Money Voice na jinsi anavyopiga picha itabaki pale pale. Hebu na sasa tuende sambamba katika season safi hiyo wanaita Blade Dancers kutoka ndani ya Usonic Family. Nambari zangu ni 0756570162. Ukipiga tofauti na hapo ni makwamo umeingia choo cha kike ko tafuta nambari hizo ili kupata huduma hii safi. Lakini pia niko na Peter DJ TV 0652833806. Nambari zake za simu popote ulipo inakuwa ni safi pia. Kwa link unapata picha hii iko ni quality. Hiyo ndio habari ya Usonic Family, habari ya Tanzania, habari ya kila kitu, habari ya Dar es Salaam. Mambo yanazidi kuwa safi. Leo tunacheza katika mwaka 1937. Haya ni mauaji yaliyoitwa Nanjing Great Steels. Yana maana yake kubwa tu. Kwa nini ikaitwa Nanjing Great Steels? Kuna jenerali ambaye anaitwa Nanjing ambaye alitetea taifa la China kwa wakati huo pia katika upande wa jimbo alikuwa akiita Huang. Leo hii tunacheza nani Huang? Hello, tutacheza maeneo ya Guangdong, si wapi kule, lakini leo hii tunagusa sehemu nyingine tofauti. Ah, ni noma hii picha baba, ni safi sana hii. Mimi najua ushaona nyingi lakini hii hujaiona mzee, ni noma. Ni moto kotea mbali tena zaidi kutoka Usonic Family.
打个落花流
Sasa mauaji ya Nanjing Great Seal ilitokea baada ya kiongozi wa Kijapani kuuawa ambaye yeye alikuwa akimuita Ninji. Wanamuita Ninji Okumura. Ninjing Okumura. Jina lake hilo na jina mzee utafikiri la Kisukuma. Haya, twende sambamba. Sasa huyu kamanda ambaye alikuwa ni kamanda wa jeshi la Baron Armies, yaani jeshi la Kichina kipindi kile. Unajua Baron Armies imefuatana na Eight Route Armies, askari wa njia nane. Katika picha nyingi tushakwisha kuona. Nafikiri kama wewe ni mjanja kufuatilia hizi story, ingia pale Google, maana sasa hivi kile kitu ni Google pale. Kwa kuwa mjanja, kaa kijanja, tusonge mbele zaidi. Sitaki nivutie sana story, lakini tuende sambamba katika sehemu ya kwanza.
为真理而斗
Ni ilichofanya Nanjing, huyu kamanda wa jeshi la Kichina.
世界有水
Alafu yuko Ningji. Kuna Nanji na kuna Ningji.
来。
Ningji Okumura. Hebu tuende sambamba, ni captain ambaye alikuwa na roho mbaya kweli kweli. Kati ya makapteni ambaye nimecheka katika picha nyingi, lakini huyu ana roho mbaya, kwanza na sura mzee. Hiyo ni noma. Nitafute kupitia nambari zangu za 0756570162 kwa ni safi. WhatsApp pale mambo ni poa, wakale wa pale basi lipia shilingi 5000 tu ujiunge na huduma hizi. Alafu kila shilingi 2000 kila wiki Jumapili inakuwa ni safi, ili Jumatatu unapata mzigo ukiwa popote pale. Sasa hivi huduma ni hapo kiganjani mwako tu, ukiwa na kilaptop, yes, ukiwa na simu yako ya mkononi, smartphone, lakini usitutumie message ukiwa na kigoroka, maana inakuwa ni chenga nyingi sana. Hebu tuende sambamba na hiyo ni sehemu ya kwanza ya moto mkali. Hii picha ni kipekee, ninavyokuambia kipekee, ukubali tu. Kataa ukubali tu, lakini ndio hivyo. Wanaita Blood Dancers. Hatimaye ni sehemu ya kwanza, tunaanza namna hii ya picha inaitwa Blood Dancers. Wakati kabla kabisa kuna binti moja iliingia katika jengo moja kubwa. Ubinti ukimcheki vizuri kavalia mavazi ya spy coat. Hii inamaanisha kwamba ni mpelelezi wa siri kutoka katika jeshi la China. Amevaa mzee wa butini cha mtoto imesingiziwa hiyo. Ha. Buti kubwa na mbea vae mtoto ni noma. Binti amevaa mavazi ya spy coat. Alipofika ni sehemu ya kanisani, nilichogundua kwamba ni kanisani kuna utatu wa mama wa Mungu hapa. Yaani sanamu moja kubwa sana. Lakini pia kuna sehemu ya redio. Binti ikabidi aende kwenye redio. Wa kike afu sura yake tujiona vizuri. Hatimaye baada pale na sasa binti alikamata simu redio moja kwa moja anapiga makao makuu. Wakati huo harakati zingine za Baron Army zilikuwa zinaendelea, yani askari wa Kichina.
急情报。
Kama mkuu, unafikiri kuna taarifa za muda mfupi mpata Telegram message? Mara kipindi kile simu zilikuwa kidogo ni imekuwa hatihati, lakini walikuwa wakitumia radio.
兵力。
Walipata Telegram.
据内线情报，日寇华中派遣军总司令冈村宁次已秘密抵达安庆。什么？冈村宁？
Taarifa hizo alizopata ni kwamba ni jeshi ambalo lilikuwa ni jeshi linaongozwa na Ninji Okumura ambaye ni kamanda wa upande wa Japan, na sehemu ilikuweza ekeza kambi yake, lakini pia ilikuwa imeambatana na operation moja kabambe ambayo inakwenda kufanyika muda mfupi sana. Kuna mtu anamuita hiyo ambaye yeye ndo team leader wa kikosi hicho cha wanakiita Baron Armies, kimwacha General Mwita Nanjing Grit.
来的，我们接到命，便
Wanamuita Nanjing. Nanjing. Unajua kuna Nanjing na Ninji, kwa hiyo usichanganye vitu.
下达作战命令吧。
Sasa huyu ni yule alikutana na kamanda.
一定要好钢用在刀刃上，
Kama inabidi uandae jeshi lako leo tayari kwa ajili ya kwenda kuvamia pale.
是敌后奔。
Maana hii ni order kutoka upande wa juu tumepokea muda mfupi uliopita. Sasa lazima uwe tayari.
我来，
Ana vikosi vyako vyo tayari katika masaa 12 yajayo. Watakwenda kufanya shambulizi sehemu ya kambi ya maadui. Sasa alikuja katika meza ya ramani. Hii meza imetengenezwa kama udongo hivi na mabendera, na ina maana kwamba ni sehemu zinakomilikiwa na Mjapani na Mchina.
彻底砸烂敌。
Anasema kuweni makini, maana kutokea hapa watasafiri kupitia ndege na watatoa eneo mbali kidogo na sehemu waliko maadui zao.
犯我明白。
Na ndipo hapo wataanza kusonga mbele zaidi kwa kutumia mguu mpaka kilomita kadhaa, kama kilomita 4 hivi, ndipo watimbe pale, maana mgurumo wa ndege ukisikika tu watajua maadui zao watajipanga. Sasa safari ndio imeanza mzee, ni operation ambayo itakwenda kuanza katika masaa 12 tu. Sasa mtaalamu hiyo anakwenda kucheki times, lakini pia kuna binti ambaye anampenda sana. Huyu binti anamchanganya kila siku akili yake na huwa hachoki kuangalia picha yake. Akavuta picha binti ase, anampenda mno. Yaani sivyo kweli, unajua mapenzi. Mapenzi ni kama kohozi, manake huwezi kulizuia muda wote tu. Yanatiririka tu mzee, lazima uyamee. Ni noma. Kama hujai kupenda huwezi jua mambo haya. Ehe. E bwana, sasa alarm inatolewa kwamba watu wote wawe tayari, wanakwenda kushuka chini, watatembea kwa zaidi ya kilomita 4 mpaka kufikia sehemu aliko maadui. Ase, sasa hiyo ndio team leader.
准备跳伞。
Haya, kila mtu awe tayari, silaha zishakukia mzee. Okay, wanacheki muda sasa, ni masaa 12 wamepewa kukamilisha operation hii. Hii wanaita Blade Dancers, ni moja kati ya mashine safi katika mwaka 2020 ambayo sijapata kuona. Nichekeshe shughuli mzee. Ha, kibondelele. Oho. Bala blue sulu sala.
开始行动。
Wana viongozi wanasubiria tu majibu atakayeweza kutumwa. Washatuma watu kwenda kuingia katika ngome za maadui. Alarm inapigwa imani radio hiyo. Kwa watu pokea message kamanda anazidi kuongoza Rumita Yuan. Sasa inatakiwa ni mission itakiwa kwenda kufanyika mzee kwa akili sana. Yaani wasiue askari wengi, wasiue silaha nyingi. Ndio manake wanatia timu. Hello, ni noma.
欢迎
Waliona kambi ya maadui hapa. Katumia jicho la shetani kitenza mbali hicho. Kacheki bendera hiyo ya Mjapani. Sasa kwa hiyo lazima atakuwa maeneo. Siku zote naambiwa ukikuta mlango uko wazi basi ujue wenye nao wako ndani au wenyewe wako ndani. Hey.
发动攻击。
Sasa nasema ni vita vinaamka, ni vita vya mwamko. Makamanda huko wanasubiria signal tu kwamba tayari ngome imevamiwa na imeisha, maana ndio kilichobakia. Sasa nichekesha jinsi ambavyo askari wao wanafinywa, mzee amekaa kifala. Ha, watapenda show. Wanakaa kinjere. Ha. Wow, waone nakwambia kaa kitaalamu tushinde. Sasa umekaa kindezi utapenda. Cheki vitu hivyo. Kwanza vita vya kwanza ni vita vya mwamko. Atunao kibobo. E bwana. Ni kuchinja tu. Alafu anafungua geti tayari kuzama ndani. Hello. Cheki kwanza jamaa kwenda kumfuta umlinzi. E bwana. Ha. Hello. Hiyo wanaita Blade Dancers, ikiwa ni sehemu ya kwanza tu. Haya. Ukisikia clear unazama ndani. Yuan, maana ni kama kikosi kimegawanyika mara mbili. Na sasa wanakwenda kuzama ndani. Si kwamba ndo askari wameisha. Hii ni upande wa geti tu wameingilia. Sasa ni wengi wengi na wenyewe.
第一小组
Anasema tusikizane kwa makini sasa, ni vikosi vili vikutana sehemu moja. Anasema sasa tukiingia pale ndani tutagawanyika.
下达
Yaani kila mtu itabidi achukue njia yake, lakini watakuwa katika mafungu ya mtu tatu tatu.
就地
Ndio inavyotakiwa, maana hao Japani ni wengi katika sehemu hii. Na hii ni checkpoint ndogo tu. Hello. Hapa huwa wamepamiliki sehemu nyingi sana.
Na kuna mauaji ya siri ambayo yalikuwa yakifanyika dhidi ya kwa askari wa Kichina. Na kazi ya operesheni isimamiwa na mtu anamuita Ninji. Ninji Okumura, kamanda mwenye roho mbaya kuliko wote duniani. Yaani naomba na roho mbaya afu bado afanye kazi kwenye kiwanda cha sumu. Ha.
冈村宁次的房间应该就在那边。二组右翼掩护。
Haya, anasema na sasa tunakwenda kugawanyika kama jinsi walivyokubaliana. Watu wakatawanyika mzee. Halo. Kikundi cha Yuan kilibaki upande huu. Sasa wajajua kwamba hapo ameingia cha mkenge. Halo. Wakapigwa spotlight. Kumekucha. Tutawanyikeni. Imani vitu vinaanza mzee. Kibo. E bwana. Ni noma. Chi. Noma sana mzee. Kama tunafanyaje ambaye twendeni. Wanajua cha kufanya ni kipi. Maana wao ni askari, lazima kujipanga zaidi. Sasa leo wameingia mkenge mzee. Wameingia pa kutokea. Hakunaga vitu wamekuja kubugi kama hivi. Wamechanganyikiwa. Hawakuwajua maadui zao ndani wamejipanga kiasi gani. Na nani atakao amevujisha siri hii? Lazima kuna mtu ametoa taarifa hizi. Kama msaliti atokee serikali sijui nani. Maana wamejipanga isivyo kawaida. Hello. Vitus. Kibo. Kibondele. Ase. Che. Ora. Che. Haya, tena kitu. Bwana mavitus. Watu wanapigwa viazi mviringo tu. Haya. Kibo. Ora. Wacha. E bwana. Che. Hapo ni mashine inakula bunduki ya kizembe. Hapo sasa. E bwana. Ase. Hapa leo mchina ameingia mkenge. Acha kutanisha na mabomu. Wengi sana walikufa katika vita hivi. Wamechemka. Ah, viazi hivyo. Kitu. Sante. Punje nasema juu ambayo ilikuwa inaleta usumbufu. Kibo. Ah. Bwana, ushacheki nyingi mzee, hii haipoi. Unaambia moto haupoi. Kibo. Ugali moto, mboga moto, afu bakuli ya batu utapenda. Haya, twende. Jengo. E bwana, nataka kwenda kumsaidia jamaa lakini ilikutana na bomu. Ni noma.
呼叫总部，
Sasa napiga mawasiliano na radio kuhitaji backup, manake hali imekuwa ni mbaya. Wote wamechemka huko wanasikiliza. Hali ni mbaya, tunahitaji kikosi cha pili. Nini kinachoendelea? Sema taarifa. Hali ni mbaya, nasikia tu milio ya mabomu na risasi nzito nzito. Haya baba. Yes. Hello.
队长，现在只剩下我们几个了，我们掩护你，你快走吧。说什么呢你？我们都是好兄弟，要走一起走，要死死一块。高冲！
Hello. Ni vitus. Ase. Hii ni balaa blue. Eh bwana.
加油！
Sangu maskini Mungu yuko chini. Brother, chapa chuma tu. Lakini hivyo kimasomaso, no left the man behind. Hakuna kumwacha mwanaume nyuma. Ni kumbeba tu, maana ni madam ni askari wao. Sasa nakwenda kurudi nyuma, je, itakwaje? Ase, wamechemka maskini. Jamani yake ni mbaya sana.
Hata wawili waliokuwa mbakia pale wamesimama. Sasa huyu ndo wanamuita Ninji Okumura, ni kamanda ambaye ana roho mbaya kweli kweli. Yeye alivyobakia mzee, maana askari wote waliotawala walikuwa kumsaidia yule chalii, na hata hivyo wote waliuawa. Sasa nikabaki peke yake.
你别痴心妄想了！
Anasema simba yako leo hii ni kifa kwa ajili ya taifa langu.
中国人，
Ninajua hata siku moja nitakumbukwa.
日本侵略者投降。
Nimepambana mpaka kufikia hatua hii, lakini siko tayari kujisalimisha katika jeshi la maadui. Alivuta pipe. We, askari ibidi azuie askari wake wasifanye shambulizi lolote, maana wanamtaka mtu akiwa hai. Anasema kuliko niingie katika mikono ya adui ni bora kujioni. Kweli akajipiga risasi. E bwana, halo. Hata zile ndoto za kumpenda bibia maskini zinaishia hapo. Na binti hatujamjua jina lake nani, lakini mjanja anamuita Yohana. E bwana, anakwenda kupoteza maisha itakuwaje? Na hii ni sehemu yetu ya kwanza tu. Nini kinafuata sehemu ya pili? Nini kinafuata sehemu ya pili? Basi ungana nami katika sehemu ya pili ya moto anaita Blood Dancers, na hiyo ndio habari ya Usonic Family, Young Money the Money Voice kama nilivyokuambia. Lakini pia 0756 5701 62 namba zangu za simu kunipata WhatsApp, kupata vigongo vikali. Hii ni sehemu ya kwanza, inafuata sehemu ya pili ya moto huu. Twende sambamba.
十字戎装把家园担当，向胜利前往，挺起胸膛，在激